Last year tulikuja hapa ile mwaka ingine tukawaita hustler.
Eh.
Tusiwaite kitu ingine.
We nyamaza.
Tuwaite kahawa.
Kaya.
Tuwaite majani chai.
What did you just say?
Tuwaite majani chai. Tuwaite shule.
Chai.
Tuwaite hospitali. Sasa unatoka kwa hustler unaingia kwa villager.
You see, you lack what they call quarantine, quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
It's about to go down.
Hey baba.
Sasa
Nimesikia Willy ndo alikutafuta, sio wewe ulimtafuta.
Unajua haya?
Eh, nimesikia hizo fununu.
Sio?
But sasa sijui kama ni ukweli.
Nimewapatia sasa wataalamu.
Wa, yani Willy akakutafuta. Kwa nini?
Sasa umeona jamaa walikuwa mashindwa na kazi. Wamevunja baraza ya mawaziri. Wakaja kwetu.
Yeah, so that's why ulipeana kina Joho.
Mtaona kama kazi inabadilika.
Na by the way, kwani kulienda aje? Ni simu alikupigia ama?
Piga magoti chini. Tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wajua.
Na sasa si Azimio imeisha.
Mwenye tumeachiwa sasa.
Mmoja wao ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Gen Z.
Goda, goda tena, strictly makwela, no other tender. Goda, goda tena, petit inaweza babigi ndio napenda selector. Mimi zo nacheza, umeshindwa na mboka wesi.
Usikie hadi sikumbuki Steve. By the way, Steve, hebu tuambie kwanza manifesto yako ni gani?
Lazima tuweke dual carriageway. Itoke Nairobi ikuje Kiambu.
Hiyo ni idea poa sana. Kwanza mkishikana na Riggy G.
Hiyo imetosha.
Hey, juu nimesikia wanataka kumfukuza.
Kama wako na njia ya kutoa Riggy G Jama, kama wako na jama hiyo ya kumtoa, sisi wanaazimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto.
Jama.
You know, President Uhuru was very fair. Exceedingly fair. Ulipewa nafasi mpaka ukapewa baraka.
Wananitukana kila siku na bado nimesimama.
Ukaombewa, ukapewa mkono hadi baada ya mwaka 10 ya Uhuru, mwaka 10 ya Ruto. Na kabla mjafika hata hiyo mwaka 10 ya huyu ya kwanza kumalizika, ugomvi inatokezea kwa nyumba. Si hata nyinyi wewe umeoa wewe. Alafu mwanze kugombana na mama kwa nyumba. Mtakumbuka ile kimeumana mpaka ile kwamba can you go and revisit and say, you know, kiapo tulisema hivi na mambo ni mbaya hapa.
Sasa hii ile mnataka tuwaite.
Allah.
Last year tulikuja hapa ile mwaka ingine tukawaita hustler.
Eh.
Tusiwaite kitu ingine.
We nyamaza.
Tuwaite kahawa.
Kaya.
Tuwaite majani chai.
What did you just say?
Tuwaite majani chai. Tuwaite shule.
Chai.
Tuwaite hospitali. Sasa unatoka kwa hustler unaingia kwa village.
Kwa jana tulisema tunataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika.
Hi guys, mkoaje? Welcome back again to my YouTube channel. Thank you for watching. Subscribe, like and share. Guys, nawapenda sana because guys, for me nimewaambia channel yangu ilikaa hivyo for 1 year and 4 months ikiwa tu dormant, but time yenye nimekaa nikarudi, guys, bado mnaendelea kunionyesha hiyo love, unaona? So guys, I'm so happy. Thank you. Keep the fire burning, guys. Unaona? Because sometimes huwa siamini, like saa nilikuwa nashindwa, saa mafans wangu wanasemanga nini ama wako wapi, you know? But guys, naona hamkuniacha, yaani hamjaniachilia. Because guys, ile time yenye uko na shida, that's why unajuanga wasee, because guys, ukiwa na kitu yenye inakupatia that ama yenye inakukeep hiyo lifestyle yenye uko, then iondoke at once ama iondolewe at once, yani hivyo tu uamke upate hakuna. Ni kitu inaweza kufanya, yani inaweza kuhurt vibaya sana, na huwezi jua msee mwenye ako genuine kwako, maybe sasa ile time yenye uko na shida. So guys, thank you for always being there. Umekuwa na mimi, tumepigana hiyo nini yote, vita yote, na Mungu amefanya mambo. But sahi hata kama nafanya video kama nimechelewa ama kama iko late, sahi ni usiku by the way from where I am, eh. And guys, usiwahi give up in life, whatever kitu kile, yani kwa mambo yenye unapitia, ikiwa maybe sahi unaniwatch, maybe hapa uko kwa nyumba, hauna job, maybe unashindwa sasa kesho itakuwaje. Guys, wacheni niwaambie, never ever usiwahi give up. Guys, msiwahi give up. Na hiyo ni kitu yenye for me najua because nimekuwa nilifika mahali nikasikia kama nita give up, you see, but God akacome through.
Pia God hufanya upitie vitu zingine ndio ukue yani mkeen na maisha yako ama na life yako, unaona. Na pia nakutumianga mabeshti wenye watakam. God hutumia watu by the way. Mungu hutumia mtu, yeah? Hakutawahi, hakuna siku yenye itakam usikie maybe umeomba pesa ama umeomba God job, job itoke kutoka juu ianguke. Atatumia msee, kuna msee mwenye atatumia akuconnect hiyo job, kuna msee mwenye atatumia akam akupatie hiyo supper yenye huna, unaona, hiyo school fees yenye huna, you see. Like now mi mafans wengi sana wangu wenye wanawatchingi hapa, do you know pale hivyo mwenyewe sasa si wenyewe mwenye channel unaonyeshanga wasi wenye wana watch, and I can tell you wengi ni wanaume because by the way guys, wanaume mnapenda politics sana. Niyo ni kitu iko, wanaume na politics ni kama yani wanaume na politics ama games mnakuanga, tunakuanga yani hapa, you see. Pia kuna madem, kuna females, oh, sorry, kuna female women yani wenye pia wananiwatch. Ningetaka kuwashukuru pia nyinyi kutoka tu kwenye mko, kwenye mnaniwatchia mkiwa, kuna watu yani niko na mafans USA, niko na mafans Germany, UAE, niko nao kunaitwa aje UK, Qatar, Saudi, TZ pia, UG pia. Guys, I'm so happy. Unaona? So guys, nimekuambia hivyo na nitakuacha na hiyo neno ya usiwahi give up kwa kile kitu yenye unapitia. Mungu hutumia mtu, nawe mwenyewe utakaa one day useme ah. And guys, ukiomba amini hiyo kitu yenye unaomba na itafanyika. You see, I'm so happy and glad that I'm alive. And yeah, I hope mnaelewa venye what I mean. So guys, thank you for watching from where you are, from wherever, yani kutoka kwenye uko, acha tu niongee Kiswahili. So hapa ni usiku.
Whenever and wherever I am called to serve my country, I always will answer yes.
2032.
Mujipange jameni, munusurike jehanamu.
Naona Gen Zs mko hapa, mumeoccupy.
Nyinyi
Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House, tunaingia ndani, tunapiga matoti.
Na bangi.
Huko kulea kutoa mimi.
Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni,
wengine tunaanza usiku
mpaka asubuhi.
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku.
Sasa tumeanza.
Tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Tumeanza.
Usiku wa manane.
Tusipindue akili.
Tumesema tuongee.
Right now, Gen Zs have come. They don't need to be advised.
Mambo ni matatu. Uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni.
No dialogue. No dialogue.
A few moments later.
Ati Ruto must go, mjaribu. Ukule yenye iko. Aya, wapi anaenda wapi? Na ati bado mnasema hapa ati 2027 Ruto anaenda nyumbani na Raila hako, nani Oparanya hako, Joho hako, anaenda aje? Aje? So tuzoee Ruto hadi 2032.